Yes, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mdau wa Masheshe TV unayetufuatilia kutoka pande tofauti tofauti za ulimwengu, Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka una furaha kubwa sana na una enjoy kwa kuiona siku nyingine tena Novemba 6 ya mwaka 2023. Tuendelea kupeleka taratibu kukupitisha kwenye matukio mbalimbali ambayo yamejiri weekend hii, ikiwemo tukio la siku ya jana la Simba Sport Club kuweza kukandwa mabao 5-1. Karibu, kama bado hujajiunga na sisi basi bonyeza button ya subscribe ili kusudi uweze kuungana na familia kubwa ya Masheshe TV ambayo maelfu ya watu wametuamini na kutupa macho masikio ya kwao kusudi tuweze kuwatumikia. Bwana, hatimaye kumekucha na msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kutoa waraka mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, na nitakwenda kusoma kama ambavyo ameweza kuandika hapa. Anasema, kwenye mkutano na wanahabari nilisema hii ni mechi ambayo matokeo yake huwa yanaacha furaha ya kudumu na huacha maumivu ya kudumu kwenye mioyo ya mashabiki wake. Bahati mbaya ni sisi ndo tunabaki na maumivu ya kudumu. Kila mwana Simba anawaza sababu tofauti tofauti ilisababisha tupoteze mchezo wa jana. Iko namna sahihi ya kujua sababu hizo. Hayo ni utulivu. Tuwape viongozi, benchi la ufundi na wachezaji wetu utulivu wa kujitathmini kwa maslahi ya mechi zijazo. Novemba 9 kuna mchezo dhidi ya Namungo, hivyo ni vyema tukajikita zaidi kuangalia tunachukuaje alama tatu hizo baada ya kupoteza za jana. Let's go wanalunyasi, sifa timu kubwa ni kuweza kuhimili nyakati ngumu kama hizi. Yes, ameandika vizuri, ni well said. Yes, kitu ambacho amekiandika Ahmed Ally ni kikubwa sana, lakini kwenye comment watu wamekuja na kuanza kusema da, kuna muda mtu unatamani iwe ndoto, hamjui tu maumivu tunayopata. Timu ina wachezaji wazuri, wanacheza mpira kama hawataki. Lakini pia huyu anasema ni maturity. Ahmed Ally anasema hakika Mungu ni mwema, ametupa mtihani, sasa ni wakati wetu wa kufaulu au kufeli kabisa. Ni muda wa kurudi darasani haraka na kutoka na majibu sahihi, hakuna cha kupoteza kwa sasa, mapambano yaendelee tu. Anasema naye alipomaliza kuwapiga matobo makolo na kukosha nyoyo ya wananchi, akapita katikati ya mkutano kisha akaenda zake Yanga 5-1. Anasema nadhani hii mlipasa kuandaa press release kuomba radhi mashabiki kwenye peji ya klabu. Anasema ni comment hapa au nikupigie, huyo ni Lux. Lakini huyo ni Zuri Comedy anasema mwaka robo tulisema mazoezi yafanyike Lushoto na Same, huenda tungepata sare, mkadharau mkaiginoa, kikawakuta kidude kikubwa chenye kasi ya 5G. Anasema kwa hiyo na nyinyi jana mlipokea bahasha au ni tawi jipya la Yanga FC? Anasema shida mkuu, umeachiwa timu peke yako, Mangungu pamoja na Twageni watuachie timu yetu. Anasema timu ya maisha yangu nitaipenda kivyovyote. Follow me. Okay, anasema wale wachawi sana bana. Okay, anasema siku nyingine usimalize maneno semaji la Simba Koko. Mjitahidi, mmejitahidi kupunguza magori, lakini Fili anadai hela yake, mkamlipe basi. Anasema haya maneno yaandikwe peji ya klabu, anzeni kwa kuomba radhi. Anasema binafsi nitatatizika sana kabla ya ujio wa Robertinho. Timu ilikuwa hairuhusu magoli katika kila mechi, lakini tokea aje huyu Roberto da Simba hata ikishinda lazima itaruhusu goli. Yaani mbaya zaidi mfumo wake wachezaji hawachezi kitimu. Anasema mwanangu, si utulie, upepo upite, mbona una kiherehere hivyo? Anasema hii haijawahi tokea, nikijumlisha na uchovu wa kutoka Mbeya nachoka kabisa. Anasema punguzaga mdomo, mpira ni mchezo wa wazi sana, unawadanganya sana kolo wenzio, hiyo inetoga mwana ukome. Anasema hebu acha kwanza, wengine vichwa vinatugonga. Ngoja tuone mwisho wa haya mateso. Mmenifanya jana nilale huku na weweseka, ila Simba ni hatari sana. Anasema yani unakaa unaamka, ni ngumu kuamini ni kweli Simba jana tulilala tano, ni ngumu sana kuamini. Anasema ni sawa ufumwe na baba mkwe wako ukitafuta malaya kimboka. Maumivu ni makubwa, ila head ups wana Simba Haijaisha, wacha tuseme tu ndo kazi ya mdomo, ila tano nyingi nyie. Anasema it is okay, we win and we lose together. Mtoto mzuri huyu amecomment hapo, we win and we lose together. Anasema ndio umeamka na mdomo wako huo kama filimbi ya Alajiga, utafikiri sio wewe uliokuwa unaropoka ropoka mtaani kula chuma iko tabulele. Anasema hakuna kusema timu kubwa, mnatupa pressure sana. Yani kiukweli viongozi wa take accountability. Afisa habari ni mmoja tu, Ally Kamwe, wewe ni mpiga debe. Hizo ni comment. Anasema saa kama shida ilikuwa ni point 3, si wangesema tungewapa kuliko hivi jamani. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka wakijaribu kuchangia kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kati ya Simba na Yanga. Simba kufunga goli 5 siku ya jana. Yes, imeibua mijadala mingi zaidi kwenye mitandao ya kijamii na ni topic kubwa sana ambayo kwa hivi sasa inazungumziwa. Asante, uwe na wakati mwema.